Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla jalalu na kumtakia sala na salamu zimfikie zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbusho wetu wa leo ni muhasabatu nafsi qabla al-amal wa ba'da al-amal, yani mtu kujifanyia muhasaba kabla ya kutenda amal na pia vile vile kujifanyia muhasaba baada al-amal. Na hii maudhu wallahi min a'zami al-amanat, hii ni katika moja katika amana ambazo kwamba ni kubwa, amana tu nafsi, amana ya hii nafsi. Kwa nini? Kwa kuwa hii amana ya nafsi a'dham min amanati al-amwali wal auladi wa ma idha dhalika, kwa kuwa hii amana ya nafsi ni kubwa zaidi ya amana ya mali, zaidi ya amana ya watoto. Kwa nini? Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aqsama Allahu biha fi kitabihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa hii nafsi katika kitabu chake. Na daima desturi na nidhamu Allah subhanahu wa ta'ala, la yaqsimu Allah illa bi'adhimin, Allah anapoapa aapi isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba kina umuhimu, kitu kikubwa, kitu kitukufu. Ndio Allah aliposema ndani ya Qur'ani, wa nafsin wama sawaha. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaapa kwa hii nafsi, wama sawaha, bali Allah subhanahu wa ta'ala bali asema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, yani ma sawa hadhihi nafsi, ile ambayo kwamba itaiweka sawa hii nafsi. Kwa nini? Kwa kuwa hii nafsi wallahi ni amana kubwa. Kwa hivyo mtu inafaa kila wakati aangalie namna gani ya kuitahirisha hii nafsi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu huyu ama ameisifu hii nafsi ama amesifu yule ambaye kwamba manzaka nafsa, yule ambaye kwamba ataitakasa nafsi yake. Pia sio hiyo hii nafsi hii, kwa kuwa kuna umuhimu wa mtu kufanya muhasabatu nafsi. Walladhina faqadu au taraku muhasabata nufusihi, wale watakaokosa au wataacha kabisa kuifanyia nafsi zao muhasaba, asema bana sayatahassaruna fi waqtin, watapata hasara wakati ambaye kwamba la yanfa'u fihi tahassuru, wallahi mtu hatafaidika na yeye kupata hasara, yani haitamfaidisha chochote. Bal Allah subhanahu wa ta'ala asema hiyo siku, antakula nafsun ya hasrata ala ma farrat, mtu ana nafsi hii ambaye kwamba mtu hakuitakasa vizuri hapa duniani, kabla al-amal wa baada al-amal, hiyo siku anajuta, ya hasrata, analia kwa majuto, ma farrattu fi jambillah, ai ma taraktu fi haqqillah, niliacha sikuifanya katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kuntu lamina sakhirin, licha ya kwamba mimi nilikuwa katika watu almustaziun, watu wa kufanya istihzai na dini, watu wa kufanya istihzai na mtume wake. Lakini angalia mtu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anajuta. Kwa nini? Kwa kuwa hakuifanyia hii nafsi muhasaba, muhasaba qabla al-amal wa muhasaba kadhalika ba'da al-amal. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala azungumza ndani ya Qur'an, anasema moja katika aya nzito, aya ambayo kwamba ni umda katika hii masala ya muhasabatu nafs. Allah asema katika suratul Hashr, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, kisha waltandur nafsun ma qaddamat lighad. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha hawa ambaye kwamba ni waumini, baada ya takwa, baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, kawa na takwa, jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekezea, waltandur nafsun, mtu angalie hii nafsi yake, ma qaddamat lighad, kwa ajili ya kesho imetanguliza nini kesho, yani katika wakati ambaye kwamba haitamfaa mtu chochote isipokuwa amali yake, mtu angalie ametanguliza nini. Ndio Allah bado akaendelea akasema, wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi yote ambaye kwamba mnayafanya, Allah anaijua. Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah akifasiri hii neno waltandur nafsun ma qaddamat lighad, asema ai hasibu anfusakum, yani jihesabini nafsi zenu, zifanyieni muhasaba kabla an tuhasabu, kabla ya nini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya nini kuhesabiwa. Bali yasema wandhuru, na muangalie, madha dakhartum li anfusikum, mumeweka nini akiba kwa ajili ya nafsi yenu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiba ya nini? Min al-a'mali salihah, katika amali ambayo kwamba ni salih, siku liyaumi maadikum, siku mtakaporudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ardhikum ala rabbikum, na siku ambayo kwamba mtawekwa muoneshewe yale yote mliyofanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Ibn Kathir mwisho atoasia akifasiria asema wa'lamu, na mjue kwamba annahu alimun, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, bijamii a'malikum, yote ambayo kwamba mnayafanya Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, wa ahwalikum, hali zote ambazo kwamba mko ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala yaarif, kwa kuwa la yakhfa alayhi minkum khafia, hakuna chochote ambacho kwamba kinafichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Umar siku moja alimwandikia kuandikia mmoja wa wafanyikazi wake, anawaambia hasib nafsak, anampatia wasia, we hesabu nafsi yako, firraha, wakati wa raha, kabla hisabi shida, kabla hujakuja kuhesabiwa wakati nzito. Bal asema fa inna man hasaba nafsa, Umar anamwambia yule ambaye kwamba ataifanyia nafsi yake muhasaba firraha, wakati wa raha, akaifanyia muhasaba nafsi yake vizuri, kabla hisabi shida, kabla hesabu ya kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala, natija ada amruhu ila ridha, huyu jamaa jambo la kwanza atakuwa ni mwenye kuridhia na yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria. Kisha pili, walghibta, mtu kama huyu atakuwa na ghibta. Ghibta ni kutamani kitu ambacho kwamba mwenzako anao katika kheri, uwe na namna yeye alivyokuwa nao pasina huyo mwenzako kumuondokea, wewe pia utamani. Bal waman alhathu hayatu, yule ambaye kwamba imempumbaza maisha yake, yani akaona maisha akasahau kabisa. Washaghalathu ahwauhu, na ikamshughulisha yeye kufuata matamanio ya nafsi yake, hajifanyii muhasaba. Umar bin Khattab anasema ada amruhu ila nadama wal hasara, huyu jamaa huyu ameshughulika na pumbao za maisha, ameshughulika na kufuata hawa za nafsi yake, hajifanyii hii kitu ambayo kwa inaitwa muhasabatu nafsi. Umar anamwambia mtu kama huyo, mwisho kabisa mambo yake yote inakuwa ni nadamu, majuto, wal khasara, na khasara. Kwa hiyo mtu kujihesabu nafsi yake, jamaa, hii ni moja katika maudhui muhimu sana, ikiwezekana izungumziwe hata kila siku. Kwa nini? Kwa kuwa huyu binadamu kwa umbile ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba ni mtu wa kila wakati kusahau. Hasan al-Basri anasema rahimahullah, innal mu'mina, wallahi hakika ya mu'min, wallahi ni yule ambaye kwamba matarahu, ni yule anapofanya kitu illa yalumu nafsa, ni yule mu'min ukimwona kila akifanya anailaumu nafsi yake. Ala kulli halatu, katika hali yote ambayo kwamba iko ndani yake anailaumu nafsi yake. Kwa nini? Yastaksiruha, anaona nafsi yake ni kama bado hajafanya namna inavyotakikana. Fi kulli ma yaf'al fayandamu wa yalumu nafsa kadhalika, huku anajutia ni akiona kwamba hajaifikisha vizuri haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio muumini wa kisawasawa, hana kuona, ana ujubu, ana ghurur, kwa kuwa akifanya amal yeye anakuwa ni mwenye ni kana kwamba yuatibu nafsa, anailaumu nafsi yake kwamba hajaitekeleza namna inavyotakikana. Lakini innal fajira, mtu ambaye kwamba ni muovu, la yamdhi quduman, yeye atafanya tu, hajali. Kisha la yuatabu nafsa, wala hailaumu nafsi yake wala haibezi nafsi yake, kwa kuwa yeye katika akili yake shetani anamuoneshea inna Allaha ghafurur rahim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku zote ni mwenye kusamea. Haqqan, ni ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu mwenye kusamea. Wa maa dhalika anna Allah subhanahu wa ta'ala shadidul iqab, pia katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala pia anaadhibu zaidi. Kwa hivyo mtu lazima ajifanyie muhasabatu nafsi. Ndio mmoja katika wema waliotangulia, Ahnaf bin Qais rahimahullah, alikuwa wakati mwingine yajiu ila almisbah, anawasha ule mshumaa, kisha fayadau isbaahu, kisha anauweka kidole yake fihi, thumma yaqul, kisha anasema maneno haya akijiambia ya Hanif ma hamalaka ala ma sana'ta yawm kadha. Angalia muhasabatu nafsi, nini iliyokupelekea wewe kufanya kitu fulani wakati fulani? Ma hamalaka ala ma sana'ta yawm kadha, yani ile kidole ile ameweka kwenye mshumaa akijaribu kutafakari kwamba hii ni mshumaa inanichoma vipi moto ya kesho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi kesho nitaulizwa siku fulani fulani, nini ilikupelekea kufanya ile muhasabatu nafsi. Unajifanyia kitu inaitwa muhasabatu nafsi. Ndio Hasan al-Basri aendelea akisema, innal abda, hakika ya huyu mja, la yazalu bikhairin, hatoacha kuwa katika khairi, mata ma kana wa'idan min nafsihi, ikiwa yeye mwenyewe mawaidha ya kwanza inatoka kwa nafsi yake, ai hasaba nafsa, amehesabu nafsi yake.
Wa kanat almuhasabatu min himmati, na mtu kama huyu ataacha kuwa kheri wakati himma yake kubwa ni yeye kujifanyia muhasaba, kujihesabu, ngapi nimewacha katika khairat, ngapi nimefanya katika munkarat, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama aliacha kufanya katika yale ambayo ni khairat, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie aongeze. Kama ni katika munkarat, akafanya tauba kisawasawa, akarudi nyuma na akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe nayo. Ndio Maimun bin Mihran rahimahullah kwa akisema, la yakunu al-abdu taqiyan, mja huyo hakui ni mcha Mungu taqiyan, hata yakuna linafsihi ashadda muhasaba, mpaka awe katika nafsi yake anajifanyia muhasaba wa hali ya juu, minashariki lisharikihi, kushinda wale watu wawili ambao kwamba ni wafanyabiashara, mapatna katika biashara, namna wanavyofanyia muhasaba za hesabu. Yani kila mmoja anamwangalia mwenzake asimfanyie nini, asimdhulumu, au mwenzake asichukue ile kwamba sia yake, wakawa wanafanyia na hesabu hatua baada ya hatua. Ndio Waarabu wanasema an-nafsu kashariki al-khawani, hii nafsi ni kama yule mshirika wako wa biashara amekuwa ni khawani, muongo. Kwa hivyo illa mtuhasibuhu, kama utakwenda na yeye hesabu ya kisawasawa, basi dhahaba bimalik, mali yako itaenda. Kwa hivyo hata wewe katika nafsi yako hii unafaa ujifanyie muhasaba zaidi ya hawa washirika wawili wa biashara, ambao kwamba moja ni khawana ghashash. Hivyo ndo mtu anafaa ajifanyie nafsi, aifanyie muhasaba nafsi yake. Imam Ahmad alikuwa akisema, amepokea athari kutoka kwa Wahab bin qal maktubun fi hikmatin ala Daud, imeandikwa katika hikma ya ala Daud. Angalia hii maneno, haqqun ala al-aqil, ni haki kwa kila yule ambaye kwamba ana akili, alla yaghfula an arba'i sa'atin, asighafilike katika hizi saa nne katika maisha yake. Wadhakara minha, akataja kwanza sa'atin yunaji fiha rabba, yani asiwache, kuna anakijisaa, anaketi anamzungumza na Mola wake, yunaji rahba, anamnongoneza Allah, anakaa chini anaongea na Mola wake. Wa sa'atin mahalu shahid, na saa yuhasibu fiha nafsa, yasikose saa kwamba atakuwa anajihesabu, nimefanya ngapi leo, nimeteleza wapi, masaa mangapi. Asiache kuwe kila siku kujiwekea wakati kwamba atakuwa anajifanyia muhasaba. Kisha wa muhasabatu nafsi ya jamaa, hii muhasabatu nafsi nauani imegawanyika sampuli mbili. Ibn Qayyim asema katika Madarij Salikin, wa muhasabatu nafsi nauani, muhasabatu nafsi imegawanyika mara mbili. Kwanza nauun qabla al-amal, muhasaba kabla hujafanya amal, unajifanyia muhasaba. Wa nauun ba'dahu, kisha sampuli ya pili ni wewe ujifanyie muhasaba baada ya amal. An-naw al-awwal anasema fahuwa hii qabla al-amal, mtu hajafanya amal, fahuwa an yakifa inda awwali himmatihi wa iradatihi, kabla hajafanya kitu yoyote, ana himma yote ya kufanya amali yote, kwanza angalia. Wala yubadir bil amali hatta yatabayyana lahu rujhanuhu ala tarkihi, na asifanye amali yote mpaka imbainikie kwamba hii amali kwanza maqdurullah, naweza kuifanya, au ghairu maqdurun, ama siwezi kuifanya, au wala mustataa, ama na nguvu za kuifanya. Aangalie hii amali nikiifanya, je, naifanya lillah? Hii amali nikiifanya nini akiba yake, nini mwisho wake? Ndio Hasan rahimahullah anasema rahimahullahu abdan, Allah mrehemu mja, waqafa inda hammihi, ana hamu ya kufanya kila amali, lakini akasimama kwanza. Fa in kana lillah, kwa ya amali kama anaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlasan na kadha na kadha, madha, akawa anaifanya. Wa in kana lighairihi, ikiwa hii amali ambayo kwamba ana hamu ya kuifanya si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, muhasabatu nafsi qabla al-amal, taakhara, anawacha haifanyi tena, anajifanyia muhasaba mtu kama huyo. Kisha sampuli ya pili, muhasabatu nafsi ba'da al-amal, ni mtu kujifanyia muhasaba baada ya kutenda amali. Na hii kadhalika thalathatu aqsam, imegawanyika sampuli tatu. Ya kwanza muhasabatu nafsi ala ta'atin qasarat fiha, niangalie katika taa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamemwamrisha, hakuifanya kama inavyotakikana. Qasarat, amekuwa na uzembe fulani. Mfano katarkiha al-ikhlas, mfano ameacha amali hakujengea juu ya ikhlas, au almutabaa, au kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Au taraka al-amalu al-matlub, au ameacha kufanya amali ambayo kwamba anafaa afanye. Akatoa mfano katarki dhikri yaumi, dhikri uradi, wirdu ya kila siku anayo akaacha. Mfano au salati aljamaa, au hakuswali swala ya jamaa, au sunan arrawatib, ama hizi suna za rawatib akiacha. Asema wa muhasabatu nafsi fi hadha nau, na mtu kujihesabu katika kwamba ameacha taat, yakunu biikmali naqsi, hii haikui isipokuwa ni yatimize hayo mapungufu. Rawatib aswali, jamaa aipate jamaa, wakadhalika wa islahi alkhata, na pia asuluhishe, atengeneze sehemu ambayo kwamba amekosea. Na kubwa zaidi, walmusara'atu fil khairati, ni akimbilie katika yote ambayo kwamba ni ya kheri, wa tarkil munkarati, na aache yote ambayo kwamba ni munkar, kwa kuwa wakati mwingine maasi inamzuia mtu kufanya amali ambayo kwamba ni ya sawa. Pia watauba, na pia atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ambayo kwamba taati ameziacha, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal iktharu min al-istighfar, na akithirishe pia kufanya istighfar. Thani ya pili, ayuhasaba nafsahu ala kulli amalin, ni aihesabu nafsi yake, aiangalie nafsi yake kwa kila amali. Kana tarkuhu khaira, ilikuwa yeye kuiacha ile amali ni bora lahu, kwake yeye, min fi'lihi, zaidi ya kuifanya. Kwa nini? Kwa kuwa yeye kuacha, liannahu ataa fihi alhawa, kule kuiacha au akaifanya na kitu ambacho kwamba ilikuwa inafaa iache, inaonekana ni kana kwamba ameifuata hawa ya nafsi yake, wa nafsi pia. Wa huwa nafidatun ala almaasi, na hii ndio dirisha ya kumpeleka katika maasi. Waliannahu min almutashabih, na hii pia inaingia katika ile ambayo kwamba ni mutashabih. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu Mtume atuambia innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Hii shubha bora ni mtu iache. Ndio Mtume kasema faman ittaqa shubahati, atakayeacha hii ya shubahati faqad istabra lidinihi wa irdihi, huyo atakuwa ameihifadhi, ameweka vizuri dini yake na pia heshima yake na cheo yake. Lakini waman waqa fi shubahati, atakayeingia katika hiyo shubahati, waqa fil haram, atakuwa ameingia katika haram. Kwa hivyo muhasabatu nafsi, iangalie bana, hii ambayo kwamba haiko wazi, shubha kuiacha ni bora kuliko kuifanya, basi mtu kama huyu aiache. Na hii ndio muhasaba baada al-amr. Kisha tatu na mwisho, ayuhasaba nafsahu ala amrin mubah, ni aihesabu nafsi yake katika mambo ambayo kwamba ni ya mubaha au mu'tadin, au ni mambo ambayo kwamba imezoeleka. Kwa kuwa wakati mwingine wanasema la ada muhakama, kuna wakati mwingine hii ada hugeuka ikawa tena ni sheria. Hii mubah na hii ada, lima faala, kwa nini anaifanya? Wa hal arada bihi Allah, kwamba ikiwa ataifanya, je anaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa dar al-akhirah, na je anaifanya ile ipate akhira kesho, fayakunu rabihan, awe ni mwenye kupata kufuzu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au arada bihi dunia, au akataka kwa hii kitendo kwamba ni mubah au kitendo kwamba ni ada, sababu yake kwamba anaitaka dunia, bas fayakhsaru dhalika, iwe ndio sababu yeye kupata hasara, wayafutahu adh-dhafra bi, na ikampita yeye kufaulu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ya mubah pia unaangalia, ikiwa hii mubah ndani yake unaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, famdhi, fanya, wa illa fala, ikiwa ndani yake si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala usifanye. Ndio mwisho mwisho kabisa. Al-Imam Ibn Qayyim anasema kaifa uhasibu nafsi, vipi utaihesabu nafsi yake? Ametaja akasema takunu katali, mtu kujihesabu nafsi yake baada al-amal ni kama hivi. Kwanza albadu bil faraid, mtu anze na faraid. Pili, an-nadhru fil manahi, mtu angalie yale kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza akae mbali makatazo zote. Kisha tatu, muhasabatu nafsi ala alghafla, mtu pia bana wakati anapoghafilika aihesabu nafsi yake, akumbuke kwamba ameghafilika. Niyo mwisho muhasabatu nafsi, na hii pia ni kubwa, ala harakati aljawari, katika haraka zake za mwili wake zote, yote angalie, madha aradtu bihadha, hii ambayo kwamba nimefanya, mkono umegusa, mdomo umeongea, macho imeona, masikio imesikia, unaifanya kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya Allah. Waliman fa'altu, na kwa nani nimefanya? Kwa ajili ya nani? Wa ala ayi wajhin fa'altu, na katika njia gani mimi nimeifanya? Je, ni kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam almutaba ama sio hivyo? Kwa hivyo ndugu zangu, hii jambo la muhasaba watu lazima wang'ang'ane kuihesabu nafsi zao. Kwa nini? Kwa kuwa kesho we qad aflaha man zakkaha, atafaulu yule ambaye kwamba alijifanyia muhasaba hapa duniani. Kinyume chake waqad khaba man dassaha, na atapata hasara yule hapa duniani hakujifanyia muhasaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.